When I tell you that our country has been reduced into a land of extreme uselessness, the headquarters of lies, I want you to at least believe me, Todureure. The report about the cause of fire in Endarasha Academy in Nyeri, the school in Nyeri where so many children lost their lives and 70 more are yet to be accounted for. The cause of fire, a light bulb explodes, sending sparks into a mattress.
Haya, children are missing after the fire. Where are the children? What explanation iko ya watoto? Watoto walihepa wakaenda wapi? Before you call us conspiracy theorists, my friend, watoto walipotea. Ati nobody can trace the whereabouts of those children in a village. Wamepotea wakaenda wapi? Guys, wake up, wake up.
They have the bodies of 18 children that got burnt in Endarasha Academy, but they're missing another 70. Where are these children? Someone just please just tell us. Were they kidnapped? Were they hijacked? Where are 70 children, guys? 70. Is it a human sacrifice or what's going on here? 70 children is not a small number. Can someone just answer this question? Day 2? Is it day 3? Where are the 70 children? Surely some answers. Who saw something?
Hello good people, karibuni sana. Guys, this sad story ya Hillside Endarasha Academy. You know guys, mambo zingine zo ustua. Kunasemekana okay, kuna wale watoto wenye walikufa yani na wakachukuliwa wakatolewa pale na tukaona mili yao ikiwa kwa black, kama imewekwa kwa black bags. Walikuwa watoto 19, alafu watoto wawili wakakufia pale hospitali. And guys, the sad thing ni ati kuna watoto 70 wenye wana miss, wenye hawapatikani. Nimeona wazazi wakijaribu kusema wapatiwe watoto wao ama waambiwe watoto wao wako wapi. And mi niko hapa najaribu tu kufikiria kama binadamu, nasikia tu akili zinakimbia kimbia. Najaribu tu kufikiria au watoto wanaweza kuwa wako wapi saa hizi kutoka the incident. I think tuko na siku mbili ama siku mbili tatu hivi, yeah. And kutoka hiyo kisa i happen, kama ni mtoto alitoroka maybe akakimbilia to the neighboring, au watoto wangekuwa washapatikana. Hakuna venye mtoto alikimbia ama akatoroka to the neighboring, na ile ni ushago, si kama mjini, si kama Nairobi. Na hata kama ni mjini Nairobi, I'm sure within those days hata kama ni Nairobi au watoto wangekuwa wamepatikana. So unajaribu kufikiria, watu wengine wanasema ni Illuminati, sijui watoto wamekuwa sacrificed, shule inajua mahali watoto wako, maybe watoto walichukuliwa wakapelekwa mahali wakatolewa sacrifice, alafu ndio domu ikachomeka ndio to cover up the situation that happened. And guys, I don't think it's like that venye watu wanasema. It's a sad thing kuona watu wana come up with a, you know, najaribiki kujiuliza Illuminati, what is Illuminati? Although nasikianga kuna ile sacrifice, watu wanatolewa sacrifice, but I don't think it's like that venye watu wanajaribu kuchukulia. And chenye mi nafikiria, mimi kama Rusi, kitu yenye nafikiria it's that hawa watoto walichomeka kabisa, yani wakakuwa jivu. That's what I'm thinking. Guys, hata okay, kuna hii situation yenye huwa mwili like wanaitwa aje, ni Indians, huwa wanachoma mwili mpaka inakuwa jivu. That's what I'm thinking. Maybe hao watoto hawa 70 ni wenye walichomeka kabisa wakakuwa jivu. Unasikia wale wenye walichukuliwa pale walikuwa beyond recognition. Alafu ujue hao watoto walikuwa wamelala. Hao watoto walikuwa wamelala.
So ile mtoto kusema kutoroka, acheni niwaambie hakuna kitu mbaya kama kitu i happen kama umelala. Ile yani tuseme kuamka haiwezi kuwa rahisi. Alafu tena ile moshi, kitu ya kwanza iliwachoku wakakufa, alafu sasa moto ikawachoma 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 mpaka wakakuwa jivu. Sasa watu wenye walichukuliwa kama wamechomeka, yani miili yao inaonekana, unasikia hiyo miili haiwezi kuwa recognized, yani huwezi jua huyu ni nani na huyu ni nani, huwezi elewa. Maybe DNA ifanywe ndio at least ijulikane who is this. Lakini guys, I know it will be a task, yani itakuwa kazi ngumu. Niulizeni kwa nini? Niambie hao watoto wenye 70 na wenye wamekufa already 20, that's about 90. Kufanya DNA ya hao wazazi wote, na venye nasikianga DNA inakuanga expensive, but I know yes, yani hii itakuwa ni ya serikali. So imagine watoto 70 na wenye wazazi wao wamepata watoto wenye, yani si wazazi wale 20 wenye wamekufa, 21 plus 70 ukiwaunganisha wanakuja 82, 92. Niambie sasa hao watoto wote, wazazi wa watoto wao, 'cause kila mtu ako pale hajui mtoto wake yuko wapi. That means wazazi wote watafanyiwa DNA kujaribu kuangalia, and I know it will not be easy guys, it cannot be easy, it cannot be easy. Pale ni pale tu tunasemanga, yani isha happen, it's not easy, but itabidi unakubali, itabidi wakubali, 'cause imagine the DNA, kusema hiyo DNA ifanyikwe na kuna wale 70 ambao wenye hawajulikani wako wapi. Niambie DNA ya wazazi wote au wote wazazi wote wamesimama pale, 'cause kila mtu ako na hope at least atapata mwili, si hata mtoto wake, atapata mwili ya mtoto wake. Wafanyiwe DNA hivyo, alafu tena ikuwe hata hakuna mtu anajua nini ni nini. Sasa hao watoto wote wanafaa hiyo shule, kuna nini nakuanga like hiyo shule inafaa ipeane mahari au watoto wachukuliwe tu vyenye tu wako, wazikwe tu huko kwa hiyo shule na ikuwe ni hivyo, 'cause sasa itakuwa aje? I think that's how it should be. Mimi hiyo ndio kitu yenye nafikiria. And guys, mi naombea hao wazazi 'cause I know yani hakuna kitu hard kama hiyo, hakuna kitu hard. Unajua saa hizi najua wazazi wengine wanaomba tu, heri mtoto wangu akuwe alitoroka akaenda mbali, alafu tumpate maybe after one week or one month. Alafu wazazi wengine watakuwa tu wako na hopes mtoto wao anaweza watokelezea, of which mtoto maybe alichomeka akakuwa jivu. Imagine that pain. Tunasemanga ati watu watachomwa na moto ya jehanamu. Sasa just imagine that mtoto kama ako hai, alafu sasa anachomeka hivyo, yaani huyu mtoto mpaka anauliza mamake, mzazi wake, Ni nini ilimfanya mpeleke huko? Alafu pia nimeona kuna huyu mwanamke mwenye alikuwa anaongea anasema boarding school zote primary zinafaa zifungwe. Acheni niwaambie, accident zo hu happen, accident zo hu happen. Si tunaonanga watoto wanaenda na basi za shule, wanaenda wanapata accident. Does it mean hawatawahi travel? Lazima wata travel. Kwa hivyo accident hufanyika kila mahali. Kusema ati as in wamechukua nini, as in wamefunga watoto wasikuwe na boarding school, primary wasikuwe na boarding school, hawatakuwa wamefanya solution. 'Cause accident nazo kama ni kufanyika lazima zita happen. Even accident inaweza happen hata kama hata mchana, hata kama watoto wako shule, anything can happen. Hata kama watoto wako kwa darasa, anything can happen na moto nini na iwachome. It doesn't mean 'cause walikuwa wamelala ati kama wangekuwa hawajalala it couldn't happen. Inge happen. Mambo ni mengi, wakati ni mchache. It's only to pray God na kumwambia akuange anatu protect, na pia tukuange tunaambia Mungu protect our kids. Tunawazingira na damu ya Yesu Kristo. 'Cause saa hizi mambo yenye iko kwa hii country, it's kinda painful, it's kinda sad.
Wale watoto ni wengi sana, wale watoto ni wengi sana, yani inauma. Mi kuona hao wazazi venye wanalia, it's sad, it's sad. Wakiuliza, wanaomba tu mtu aone hata kama ni mwili ya mtoto wake kama imekufa, aende amzike, ajuange mtoto wake alikufa. It's sad, guys. So mi nawaombea, may God be with those parents. I know it's sad. May God be with those families. It's sad kabisa, but Mungu atawaonekania. Sina lingine la kusema. May God have mercy on them. Yeah, so guys, akuwe na wakati mwema. Let's pray for them. Yeah, nawapenda sana. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda.